Hii hapa ni listi ya wanaume ambao of course tayari wameshawahi kudate na bibi anaitwa Wema, moja ya waigizaji wa Bongo Movie kitambo kinoma. This time around yuko na Chibaba ebana Whozu. Ngoja nikusanue kuanzia ebana mwanzo mpaka mwisho tuweze kuwa pamoja. So bana, kwanza anaitwa Mr Blue. Kulitunza penzi la Wema ilikuwa ni kazi kubwa kwa Mr Blue, kwani aliwahi kudai alikaribia kufikia kufilisika kutokana na mrembo huyo kuishi maisha ya gharama zaidi kupita uwezo wake. Osubane. Lakini wa pili ni TID Mnyama, mwimbaji aliwahi kukiri kipindi yupo na Wema Sepetu ndio wakati aliposhika fedha nyingi kupitia mziki, lakini Wema aliamua kumpiga chini na kumuumiza sana na kumfanya mtu mwingine kabisa kitabia. Tatu ni Steven Kanumba. Mahusiano yake na Steven Charles ndiyo yalimfungulia milango ya maupande wa filamu. Kanumba ndiye alimwambia anaweza kuigiza na kumpa nafasi. Tatu ni Jumbe Yusuf Jumbe. Baada ya kumnyanyua nyayo kutoka Kanumba, Wema anayetajwa kuwa ni roho ya kujali watu wasiojiweza aliangukia kwenye penzi la mjasiriamali Jumbe Yusuf Jumbe. Baadaye walitangaza ndoa kabla ya mama wa mrembo huyo kuingilia kati na kumchukua mwanaye mikononi mwa jamaa kwa kutumia nguvu ziada, ambapo ilibidi Wema Sepetu atupwe lumande ili kuweka akili yake sawa. Tano ni Charles Baba. Wema hakuishia hapo, kwani baada ya kuchomolewa kimabavu kwa Jumbe alizama kwenye mahaba ni uwe na star wa muziki wa dance bongo Charles Gabriel Charles Baba. La sita ni Diamond Platnumz. Walikutana kipindi ambacho Wema alikuwa na Charles Baba akiwa Marekani, akawa ana chat Facebook na Diamond, ambapo alikuwa akina mfariji baada ya kupewa habari za Charles Baba kumsaliti. Aliporudi wakaanza kuishi pamoja, Wema akimfanya Diamond kuwa maarufu zaidi, akatokea kwenye wimbo wa Moyo Wangu na kusafiri pamoja ndani na nje ya nchi alipokuwa na show msanii huyo. Saba, Idris Sultani. Baada ya kushinda Big Brother African Hot Shot 2014 na kuondoka na fedha kiasi cha dola 300,000, wastani wa shilingi 696.1. Idris alizama kwenye mahusiano na Wema. Hata hivyo mahusiano hayakuchukua muda mrefu yakavunjika. Baada ya hapo drama nyingi na yanataja kupitia sehemu ya fedha zilizoshinda Idris jumba la Big Brother alipochanga karata zake na kwa takriban siku 60. Nane, Kigogo Wema ambaye amekuwa akisaidia sana jamii aliripotiwa kutoka kimapenzi na kigogo wake maarufu kwa jina la CK9, Rehema Lam Nanji, Babu Junior na Omar Nyembo Asobana Ommy Dimpoz. Of course ni chat na A-list kama ipo hivyo, can you see, can you understand? Comment yako pia ni muhimu pia hapo chini.